Baada ya kufanya ziara wiki iliyopita, tukabaini kuna baadhi ya changamoto ambazo zinahitaji kwa kweli kupata utatuzi wa pamoja, yani migogoro ya madai, lakini pia migogoro ya ardhi, baadhi ya maeneo mashamba na madai katika halmashauri zote tatu. Kwa hiyo tukaona tuanzishe kambi maalum hapa ofisini kwa mkuu wa wilaya na tukatoa taarifa kwa wananchi waweze kufika na changamoto zao, na kama ambavyo umeweza kuona kuna wataalamu kutoka halmashauri zote. Toka asubuhi mimi niko hapa kama mkuu wa wilaya, yuko afisa tawala, yuko afisa tarafa, sisi tukiwa tunawakilisha ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini kuna makaimu wakurugenzi kutoka halmashauri zote, halmashauri ya manispaa ya Kahama, lakini halmashauri ya Msalala pamoja na halmashauri ya Ushetu. Tuko kazini kuhakikisha kwamba kero na changamoto za wananchi zinakwisha. Changamoto nyingi ni za fidia kwenye mashamba, lakini fidia baadhi ya maeneo ya uwekezaji, na changamoto nyingine ni ardhi. Kwa mfano hapa manispaa changamoto kidogo ilikuwa ni ardhi, lakini pia migogoro mingi sana ya kifamilia. Sasa tumekuja kugundua kwamba wenzetu wenye viti wa vijiji na watendaji, kuna maeneo kidogo walikuwa hawajakaza buti kufanya majukumu yao, kwa sababu baadhi ya migogoro unakuta ndugu ameuza bila kumshirikisha mwanafamilia, au changamoto za kimirathi ambazo ukiangalia hizi ni changamoto ambazo zinaisha kwenye kaya, na kama zikitoka sana basi ni kwenye level ya kitongoji au kijiji. Kwa hiyo nitumie pia fursa hii kuwaasa kwa kweli wale wote ambao wameaminiwa na kupewa majukumu kwenye maeneo yao wafanye kazi. Changamoto nyingi ni za mitaa, serikali za mitaa, lakini pia kwa watendaji. Lakini unakuta mwananchi hapati huduma huko, anahangaika, mwisho anaona sehemu pekee ya kwenda kwenye suluhu ni ofisi ya mkuu wa wilaya. Lakini kama kawaida tunaendelea kuwapokea na kutatua changamoto zao. Tunafanya kwanza hizi siku tatu, baada ya hapo ziara sasa ya kata kwa kata inaendelea. Tunaelekea Nyihogo, lakini tutaelekea Kakola, tunaenda Uloa, Ushetu. Kwa hiyo ziara inaendelea ya kata kwa kata. Tukipata wasaa kidogo tuna break siku mbili tatu, tunaanza kutatua changamoto fulani, tunaendelea tena na ziara. Kwa hiyo kwa kweli hatupoi, tuko kazini.
Tatizo lililonileta kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ni malalamiko ya madai ya mashamba yaliyomo ndani ya leseni ya mgodi wa Barrick Bulyanhulu, ndicho ambacho kimenileta hapa. Lakini pia nashukuru Mungu, hili zoezi ni kama miaka 2 tunafanya ufuatiliaji. Tulishawahi kwenda makao makuu kwenye ofisi ya chama kupeleka barua zetu ili chama kiweze kutusaidia, sababu chama ndicho kinachoisimamia serikali kupitia ilani ya uchaguzi na utekelezaji wake. Mkuu wa wilaya amelipokea, ameahidi kwa juhudi zake na tumuamini atalifanyia kazi. Anahakikisha migogoro yote ya madai ya mashamba yaliyomo ndani ya leseni itajifuta, itakuwa historia kwake. Tunashukuru sana, tunaomba awe na bidii kama hiyo.
Naitwa Magdalena Lusana Minyaro, ni mkazi wa maeneo ya Kakola. Shughuli hii naizungumzia vizuri, utekelezaji unaenda vizuri, na pia namshukuru Mama Samia kwa tume aliyoiunda kwa maana ya kamati kwa ajili ya kuja kuhakiki maeneo ya watu wanaolalamika yaliyochukuliwa na mgodi bila fidia yoyote. Inashukuru sana.